Anaomba awe na mtoto. So ukipata mtoto basi na ibada hatakuja. Labda mtu anaomba apate mume, akishakuwa na mume na ibada zimeishia hapo. Mtu anaomba apate kazi, akishakuwa na kazi na ibada zinaishia hapo. Kwa hiyo unakuta kwamba maombi yetu mengi hatuombi kwa sababu tunampenda Mungu, au tunaomba kwa sababu nataka tufanye kitu kwa ajili ya Mungu, au Mungu amesema tuombe nini, na tunaomba kwa sababu ya uhitaji wetu. Ndio maana uhitaji ukishapatikana, watu hawako tena kanisani, watu hawaji tena kwenye maombi. Nisisemei kwa kanisa hili tu, lakini ndiyo sura ya kanisa sasa hivi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sisi kama wanadamu tunaweza kuweka mipango yetu, lakini uwezo wa kuitekeleza ipasavyo inatoka kwa Mungu. Anasema kwenye Mithali 16:1 kwamba maandalio ya moyo ni ya nani? Maandalio ya moyo ni ya nani? Lakini jibu linatoka kwa nani? Hasa ndivyo tulivyo. Yaani tunapenda yale mahitaji yetu, matakwa yetu ndio tuyatendee kazi. Lakini tunashindwa kuelewa kwamba ili tuweze kuitekeleza ipasavyo ni lazima Mungu ahusike. Ni lazima uwezo wa nguvu za Mungu ziwe mahali pale. Kwa mara nyingi tunapokuwa hatutafuti Mungu kwa ajili ya kuwa kupata maelekezo yake na nguvu ili aweze kutusaidia, tunajikuta vitu vingi vinafanywa kwa mpango ambao tunaiweka sisi wenyewe, na mara nyingi inakuwa nje ya utekelezaji wa Mungu. Tunapenda tufanye mambo ambayo tunahisi kuyafanya, ambayo yako katika utashi wetu, ambayo katika uwezo wetu, lakini kuingia tufanye kile Mungu anachosema inakuwa ni ngumu, kwamba kwanza hatukijui kwa sababu hatumtafuti Mungu, na ukimtafuta Mungu akakwambia ukifanya kile unaona kwamba sikiwezi, ni kigumu. Kwa hiyo inabidi Mungu atusaidie sana jinsi tunavyoendelea. Kwa kila kinachoweza kutusaidia tuondoke kwenye mfumo huo ni kupitia anaomba awe na mtoto. So ukipata mtoto basi na ibada hatakuja. Labda mtu anaomba apate mume, akishakuwa na mume na ibada zimeishia hapo. Mtu anaomba apate kazi, akishakuwa na kazi na ibada zinaishia hapo. Kwa hiyo unakuta kwamba maombi yetu mengi hatuombi kwa sababu tunampenda Mungu, au tunaomba kwa sababu nataka tufanye kitu kwa ajili ya Mungu, au Mungu amesema tuombe nini, na tunaomba kwa sababu ya uhitaji wetu. Ndio maana uhitaji ukishapatikana, watu hawako tena kanisani, watu hawaji tena kwenye maombi. Nisisemei kwa kanisa hili tu, lakini ndiyo sura ya kanisa sasa hivi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sisi kama wanadamu tunaweza kuweka mipango yetu, lakini uwezo wa kuitekeleza ipasavyo inatoka kwa Mungu. Anasema kwenye Mithali 16:1 kwamba maandalio ya moyo ni ya nani? Maandalio ya moyo ni ya nani? Lakini jibu linatoka kwa nani? Hasa ndivyo tulivyo. Yaani tunapenda yale mahitaji yetu, matakwa yetu ndio tuyatendee kazi. Lakini tunashindwa kuelewa kwamba ili tuweze kuitekeleza ipasavyo ni lazima Mungu ahusike. Ni lazima uwezo wa nguvu za Mungu ziwe mahali pale. Kwa mara nyingi tunapokuwa hatutafuti Mungu kwa ajili ya kuwa kupata maelekezo yake na nguvu ili aweze kutusaidia, tunajikuta vitu vingi vinafanywa kwa mpango ambao Tunaiweka sisi wenyewe, na mara nyingi inakuwa nje ya utekelezaji wa Mungu. Tunapenda tufanye mambo ambayo tunahisi kuyafanya, ambayo yako katika utashi wetu, ambayo yako katika uwezo wetu, lakini kuingia tufanye kile Mungu anachosema inakuwa ni ngumu. Kwamba kwanza hatukijui, kwa sababu hatumtafuti Mungu. Na ukimtafuta Mungu akakwambia ukifanya kile unaona kwamba sikiwezi, ni kigumu. Kwa hiyo inabidi Mungu atusaidie sana jinsi tunavyoendelea. Kwa kila kinachoweza kutusaidia tuondoke kwenye mfumo huo ni unapoomba na kufunga, kufanya hayo maisha yawe ni kawaida yako. Si kwamba ombe kila siku, lakini kwamba uwe muombaji na mtu wa kufunga. Una uwezo wa kuwa karibu na Mungu na una uwezo wa kuelewa njia za Mungu na ukajua kwamba Mungu anataka ufanye nini. Lakini unapokaa muda mrefu, wewe yani inapita miezi mitatu, miezi sita, ukiamka tu asubuhi ni ile baba asante naenda kazini, jioni Mungu asante umenilinda, huombi. Itafika mahali hutajua Mungu anataka ufanye nini. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kumbuka kwamba sisi tumewekwa kuwa mawakili wa Mungu hapa duniani. Tufanye yale ambaye angefanya yeye. Sasa amekuokoa na amekulea kwa gharama kubwa ili usimame kwenye nafasi ya kufanya kile ambacho anataka yeye ukifanya. Kwa hiyo tunapokuwa kwenye mazingira hayo, Mungu atatuelekeza ni nini cha kufanya, kuomba au kuombea. Kwa tunaishi kwenye kizazi cha sasa ambacho ubinafsi umekuwa ndio kitu kinachoongoza, iwe kwenye jamii, iwe kwenye familia. Lakini tunapotaka kuona matunda ambayo yanaweza kupatikana kwa ajili ya jamii yetu na watu wengine, ni lazima tuwe watu wa kupenda kuomba na kufunga. Tumekuwa na wiki nzima, tumeanza wiki ya kwanza tuliombea nini, lakini sema wiki hii tunakwenda zaidi, tunaenda kwenye kina zaidi, tunatoka kwenye mahitaji yetu tuende kile ambacho Mungu anataka kifanyike saa hizi. Kama kujiombea, tumejiombea sana. Sasa ifike tuombe kile ambacho Mungu anataka kuweza kufanyika kwa kipindi kama hichi, ili kwamba tunataka tupate maelekezo Mungu anataka nini kwa wakati fulani, na sio sisi tunataka nini. Tungekuwa sisi wenyewe tunajiita kila siku, leo tunaombea watoto, tunaombea waume zetu, leo tunaombea nini? Kidogo kuna wakati ambao lazima tufuate Mungu anataka nini. Mara nyingi unakuta watu ambao wana wasiwasi, watu ambao wanachanganyikiwa sana kwa mambo mengi, baada kama watakaa vizuri kwenye maombi na kufunga, ile hali inatoka. Yaani inaweza katoka si kwa sababu amehubiriwa, ile yeye mwenyewe anapokaa vizuri na Mungu kwenye maombi na kufunga, hali ya kuchanganyikiwa, hali ya wasiwasi, hali ya hofu unakuta inaondoka. Mithali 16:26 Biblia inasema hivi. Mithali 16:26, nafsi yake mfanyakazi hujifanyia kazi, maana kinywa chake humtia bidii. Nafsi yake mfanyakazi hujifanyia kazi. Yaani nafsi yako wewe unayefanya kazi inakufanyia kazi, alafu kinywa chako kinakutia bidii. Nichukulie mfano, mtu ana njaa, sindano anakuwa anasikia njaa. Sasa ile nafsi yake itakachofanya wakati huo, njaa itaonekana ni kitu kibaya. Kwa hiyo itabidi mtu akafanye nini? Akafanye kazi ili apate nini? Chakula. Itamfanya sasa aone kwamba siwezi kukaa bila kufanya kazi kwa sababu sitapata chakula, kwa hiyo itaondoa uvivu. Kwa nafsi yako wewe au nafsi ya mtu yeyote ambaye inafanya kazi, inajifanyia kazi yeye yenyewe, alafu na mdomo wako au kinywa kinatia bidii. Kuna wakati tunataka tuone watoto wanaozagaa mitaani hawapo. Tunataka tuone wamama waliotelekezwa na waume zao hawapo. Tunataka tuone vijana wanaovuta bangi hawapo. Tunataka tuone wababa ambao ni walevi hawapo. Tunataka tuone machangudoa hawapo. Lakini wapendwa, hawa hawawezi kuondoka kimuujiza. Ndio sasa baba kwa nabii sasa tufunge na kufanya nini? Na kuomba. Kwa sababu hawa watu wamefungwa na roho Ambazo watasikia mahubiri leo, lakini wakishasikia ile mahubiri wakiondoka pale hayawagusi, kwa sababu kuna mahali wamefungwa. Na watu wanaoweza kuomba ni wale ambao wanaelewa vita vya ulimwengu wa roho na kinini kinaendelea kwa kipindi hiki. Sababu unakuta hawa wamama ambao sasa wameachiwa watoto wenyewe wanahangaika na wao sasa, baada ya kuwalea wale watoto nao wanatoka na kutafuta kazi. Shetani anakuwa na mpango mkubwa sana. Watoto sasa nyumbani wanaachwa hawana mlezi. Sababu hawana mlezi, na sasa wa shule hawasomi vizuri. Lakini kisa baba ndiye anasababisha. Na shetani anafanya hivyo akiwa na mpango, yaani mpango ambao ameupanga. Anajua kwamba nikigusa kwenye familia, nikiharibu baba wa nyumba, mama wa nyumba atayumba, watoto watayumba na kupata familia nzima. Kwa mambo mengine hayawezi kuondoka kwenye jamii, kwenye familia, ila kwa kuomba na kufunga. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Unajua kuna wakati unaweza kushangaa kwamba ila kwaje kuomba na kufunga ndio inakuwa kama kitu cha muhimu sana. Kwetu sisi wa Kristo ni muhimu. Kumbuka Yesu wakati amejazwa Roho Mtakatifu, kabla hajaanza huduma, Biblia inasema kwamba huyo huyo Roho alimpeleka kwenda kufunga siku ngapi? 40, ili apate nguvu ya kuja kupambana. Si kwamba tu alianza huduma kwa sababu ni mwana wa Mungu. Sasa fikiria Roho Mtakatifu anayo. Ina maana nguvu za Roho Mtakatifu anazo, vipawa anavyo, lakini kwanza akafunga siku 40 mchana na usiku bila kula. Akapandishwa mlimani. Baada ya hapo ndio akarudi. Aliporudi ndio akaanza huduma. Ina maana alikuwa kwenye maandalizi ya huduma. Alikuwa kwenye maandalizi ya kuja kufanya vitu. Hakuchagua wanafunzi wake mpaka baada ya kufunga na kuomba. Kwamba Mungu amesha njia ipi sahihi ya kuweza kupita. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo wakati mwingine hawa watu ambao tunawaona, tunawahubiria, na jamani kwenye familia tunao walevi kwenye familia, kwenye jamii wetu wapo, wezi tunao, vibaka wapo, wahuni sijui wale tunao. Lakini hawa watu Biblia inasema kwamba ni watu ambao wamefungwa. Ni watu ambao wamefungwa. Na hawatoki hivi hivi tu, lakini kwa kuomba na kufunga. Bwana asifiwe. Kwa sababu wanaona lakini ni vipofu. Ni vipofu lakini hawaoni mambo ya Mungu, ila wanaona. Wanasikia lakini katika ulimwengu wa roho ni viziwi. Hasa ule uziwi wa kiroho na upofu wa kiroho hauondoki hivi hivi mpaka kazi ifanywe. Ukisoma katika ile Isaya 42 mstari wa 18 mpaka 20, alafu nitaruka na mstari wa 22. Nitaanza mstari wa 18. Anasema, sikilizeni enyi viziwi, tazameni enyi vipofu mpate kuona. Ni nani aliye kipofu ila mtumishi wangu, au aliye kiziwi kama mjumbe wangu nimtumaye? Ni nani aliye kipofu kama yeye aliye na amani? Nani kipofu kama mtumishi wa Bwana? 20. Unaona mambo mengi lakini huyatii moyoni. Masikio yako yao wazi lakini hayasikii. 22. Lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa. Wote wamenaswa katika mashimo, wamefichwa katika magereza, wamekuwa mawindo wala hapana aokoaye. Wamekuwa mateka wala hapana asemaye rudisha. Unajua, tukiangalia katika hali ya kawaida, si kwamba Mungu haongei na sisi na wengine, lakini Mungu anaongea na sisi na wengine kwa hali, yani kwa kiwango kikubwa sana. Anaongea na sisi kwa njia ya neno lake, anaongea na sisi kwa njia ya ndoto, kwa njia ya maono, kwa njia ya mazingira. Lakini yale Mungu anaongea nayo wakati mwingine hatuyatekelezi. Si